Qur'ani kitabu chema, Qur'ani mwongozo mwema, Qur'ani toka kwa Karima, Qur'ani nuru ya umma, Qur'ani kitabu chema, Qur'ani mwongozo mwema, Qur'ani toka kwa Karima, Qur'ani nuru ya umma.
Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyil amin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni mara nyingine tena tunakutana katika mwendelezo wa darasa yetu ya Jifunze Kusoma Kiarabu. Kabla sijaendelea na darasa mpya katika siku hii ya leo, nakukumbusha tena usisahau kusubscribe, usisahau kushare video hii kuisambaza kwa wengine, usisahau kulike video hii, usisahau kuacha comment zako chini ya video hii. Kama una maoni, ushauri au jambo lolote leo unataka kuifahamu au kuna sehemu hujafahamu, pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za simu hizo zinazopita hapo chini, au vile vile kutumia katika email yetu au kuacha maoni yako chini ya video hii. Leo bimashiati llahi subhanahu wa ta'ala tutaangalia jambo lingine ambalo tulisoma zamani, lakini katika sura ya haraka haraka. Leo tulisoma kwa uwazi kidogo. Tuliangalia katika darasa iliyopita dhamiri jinsi gani inapokuwa imeshikamana au jinsi gani tutaitambua hapa ni dhamiri gani imeshikana na jina fulani, yani namna gani inakuwa dhamiri pindi imeshikana na jina. Tulisoma fi'lu madhi dhamiri inashikana vipi, fi'lu mudhari dhamiri inashikana vipi. Sasa tuangalie, je, hizi dhamiri zinapokuwa zimeshikana na fi'lu amri, unataka kumwamrisha mtu, utatumia zinakuwa namna gani? Kwanza kabisa tukumbuke msingi tuliosema namna gani unaweza kuipata fi'lu amri. Tukasema kwa mfano kitendo hapa kataba, maana yake aliandika. Unataka kusema anaandika, tukasema yaktubu. Unataka kusema andika, kumwamrisha mtu, tukasema kwamba unachofanya unaondoa hii herufi ya mwanzo ambayo ni herufi inaitwa herufi ya mudhari, unaiondoa hii ili neno haraka zake zinabakia hivi hivi. Cha kwanza kabisa sema unaondoa ya, kwa hiyo tunakuta una kafu hapa, kisha nakuja ta na ba mwisho, kwa hiyo inakuwa. Lakini vile vile ukasema herufi ya mwisho inakuwa na sakna, ikiwa ni fi'lu amri ya mwisho mwisho inakuwa na sakna, inakuwa hakadha. Lakini sasa hii herufi ya mwanzo kwa sababu ina sakna ni vigumu kuitamka, kwa hiyo unaweka alifu ya mwanzo huku ili uweze kuitamka hii, unasema uktub, uktub. Unaona tumeondoa herufi ya ya tukaweka mwisho sakna. Hivi ndio hali tuliyosema nini ya fi'lu amri ilivyokuwa. Ukishakipata kitendo katika hali ya mudhari, basi fi'lu amri ni kuondoa ile herufi ya mwanzo ya mudhari na mwisho kuweka sakna, ikiwa kitendo ni sahihi mwisho. Tutasoma aina vitendo katika darasa la kuja katika sarfu inshallah bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala. Kwa hivi tunavyopata kujua nini fi'lu amri imetoa vipi. Kwa hiyo ikishafika katika hali ya mudhari unaondoa herufi ya mudhari, kisha mwisho na sakna, tayari imeshakuwa nini fi'lu amri. Hasa tunataka kuamrisha, kwa mfano tuna dhamiri, tunataka kumwamrisha, umwamrishe wewe andika, nyinyi andikeni. Utafanya nini? Kwanza kabisa nataka tufahamu kwamba kuna dhamiri hauwezi kuziamrisha. Yaani kuna dhamiri huwezi kutumia fi'lu amri ukaamrisha. Yaani kwa mfano tuna kitendo hiki kikataba, tunasema nahnu katabna, fi'lu mudhari nahnu naktubu. Je, unaweza kuamrisha kujiamrisha sisi? Sisi unaweza kuja mtu kuamrisha sisi? Yaani huwezi, kwani katika kitendo hii fi'il mudhari huwezi kutumia fi'il amri kuamrisha dhamiri ya sisi. Kwa kuna baadhi ya dhamiri haziwezekani zikatumika fi'il amri. Yaani huwezi kutumia fi'il amri katika kuamrisha dhamiri hizo. Nazo ni moja ikiwa ni ana, nahnu, huwa. Huwezi kutumia fi'il amri ukatumia kuamrisha huwa, yeye. Unamwamrisha yeye vipi? Siku zote anayeamrisha lazima awe yuko mbele yako. Yaani fi'il amri inamwajihi yule ambaye yuko kwako mbele yako. Unawezekana kumwamrisha mtu ambaye hayupo, lakini si kwa kutumia fi'il amri. Unatumia kanuni zingine ambazo tulisoma inshallah tutakapofikia wakati wake. Hiya, huma, hum, hunna, zote hizi huwezi kutumia fi'il amri kuamrisha hizo dhamiri. Bi maana huwezi kuamrisha wao wanawake, wao wanaume, wao wanaume na wanawake, yeye mwanamke, yeye mwanaume, yeye mwanaume, sisi au mimi. 1 2 3 4 5 6 7. Bi maana dhamiri hizi saba huwezi kutumia fi'il amri. Kwa hiyo tumebakia na dhamiri ngapi? Katika 12 tumebakia na dhamiri 5 ambazo ndio unaweza kutumia fi'il amri kuamrisha.
Kwa nazo ni anta, anti, antuma, antum, antunna. 1, 2, 3, 4, 5, 5 hizi. Hizi dhamiri tano ndio unaweza kutumia fil amri kuamrisha. Hawa wote ukiangalia ni watu mukhatabin ambao wanakuwa kwa mbele yako na hutubia wewe unazungumza nao. Kwa dhamiri ya anta unaweza kuamrisha wewe andika, anti wewe mwanamke andika, antuma nyinyi wawili wanaume au wanawake andikeni, unaweza kutumia antum vile vile nyinyi andikeni, wanaume au wanawake. Kwa hiyo tunatumia tunachosoma dhamiri fi'il amri inapokuwa imeshirikiana dhamiri hizi. Jinsi gani unaweza kutumia fi'il amri kuamrisha watu wenye dhamiri hizi? Kwanza kabisa tunarudi katika fi'il mudhari ya dhamiri hizi. Tukasema tuna kitendo ile kataba yaktubu, anta taktubu, anti taktubina, antuma taktubani, antum taktubuna na antunna tukasema taktubna. Sasa tunataka tuvitoe hivi vitendo tuamrishe watu hawa. Unataka kusema wewe kumwambia yule anta andika, tukasema kazi yake ni ndogo, unaondoa herufi ya mudhari kisha herufi ya mwisho inakuwa na sakina. Kwa hiyo anta unasema anta uktub, maana yake andika. Anta uktub, umeondoa ta, sehemu yake imeweka alif kwa sababu herufi hii ina sakna, kisha imekuwa hivi. Taktubina, anti taktubina. Tayib, unataka kutumia fil amri, ukasema kwanza unaondoa herufi ya mudhari ya mwanzo hii ta, unaondoa kwa sababu hii herufi na sakna huwezi kuitamka, unaweka alif hapa inakuwa uktu, kisha unakuja unaondoa nun ya mwisho, kwa hiyo inabaki uktubi. Kwa hiyo dhamiri ya antu, anti, taktubina, unaondoa nuni tu mwisho, inabaki uktubi, kuna ya mwisho. Uktubi manake andika mwanamke. Kwa hiyo mwanaume anamwambia uktub, andika, mwanamke anamwambia uktubi, uktubi, uktubi alwajib, andika wajib. Tayib, unaondoa nuni mwisho. Vile vile katika vitendo vyote vibakia huku chini, viwili hivi antuma, tunasema antuma taktubani. Kwanza kabisa unaondoa ta, inabakia naweka alif uktu, kisha kuna bu, kuna tu, uktub, uktu, kisha kuna ba, ilikuwa taktubani inakuwa uktuba, unaondoa nuni tena inabakia uktuba. Antuma uktuba alwajib, antuma uktuba alwajib. Kwa hiyo inakuwa umeondoa nuni, ilikuwa ya taktubani, umeondoa ta ya mwanzo, umeondoa nuni ya mwisho, imekuwa uktuba. Tayib, taktubuna, antum taktubuna, antum taktubuna. Vile vile kanuni yetu tunaondoa herufi ya mwanzo, inabakia tubuna, unaandika unaweka alif kwa sababu sakina inaweza kutamka, unasema uktubuna, kisha unaenda kuondoa nuni ya mwisho, inakuwa uktubu, bimaana uktubu. Hapa imeshakuwa fil amri, andikeni, uktubu, andikeni. Tukasema huku mwisho unaweka alif ili kutofautisha baina ya wao hii ya asili na wao ambao ni dhamiri, kama unakumbuka darasa za nyuma ulizosoma. Kwa hiyo inakuwa uktubu alwajib. Taib, kwa hii ndio kanuni unapotumia katika kuamrisha dhamiri hizi. Anta unachofanya ondoa ni ta, herufi ya mwanzo ya mudhari, kisha herufi ya mwisho inakuwa na sakina. Kwa hiyo tukiandika hapa katika sura yao ya pamoja kwa ijimali tunasema hivi antunna, ya mwisho tulikuwa tujamalizia. Ama antuna unachofanya ni kuondoa ni tatu basi. Antuna tulikuwa tujamalizia huko. Antuna yenyewe inabakia vile vile sura ya mwisho huko inabakia kama hivyo, kuwa unachoondoa ni hii ta ya mwisho kisha inakuwa sakina. Uktubna, antunna uktubna, inakuwa hakadha, antunna uktubna, uktubna. Kwa hiyo katika antuna kinachobadilika unaondoa tu herufi ya mwanzo ya mudhara, lakini huku mwisho kunabaki katika sura yake hivyo hivyo. Antunna taktubna fil amri, antunna uktubna. Kwa hii ndio hali ya fi'lu amri inapokuwa katika hizi dhamiri. Kwa hiyo bakia fanyia kazi, yafahamu haya na yaweka kichwani. Unaposoma nadhani utafahamu kwamba hapa imetumika dhamiri gani, hapa naamrishwa nani na imekusudiwa nini. Lakini kama uko makini na kufuatilia darasa hizi kwa umakini kuanzia mwanzo mpaka tulipofika. Kwa hiyo kwa yule ambaye alizikosa darasa hizi za mwanzo ambao ndio msingi mzima, tunamshauri aingie katika YouTube azirejee darasa hizi vizuri na azifahamu. Mpaka hapa ni mimi ndugu yako Soud Luheta nikiwa na mpiga picha wangu ambaye ni Faiz Luheta. Tunakutakieni siku njema. Allah Subhanahu wa Ta'ala akupeni elimu na sisi vile vile atuzidishie elimu ili tuweze kukifahamu kitabu chake na kuweza kuijua sheria yake na kupata radhi zake Subhanahu wa Ta'ala. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.